Hapa ni Kigamboni Kibada block ya 15, jirani na barabara kubwa ya lami inayoelekea Kivukoni. Wale ambao mlikuwa mnahitaji ploti Kibada block ya 15, ploti imepatikana hii hapa. Hii ploti ina geti, ina fence kama unavyoiona, ploti ina umeme pamoja na kisima cha maji. Ploti ina ukubwa wa square mita 1500, imepimwa, hati bado haijatoka. Utaponunua ploti hii hati itatoka kupitia majina yako. Lakini pia neighborhood ya mtaa kama unavyoona mtaa wake, mtaa ni mzuri sana, majirani wapo kutosha, wamejenga vizuri. Wamejenga nyumba za kisasa. Sasa twende ndani ya ploti ili uweze kujionea vizuri zaidi. Kwa bei ya shilingi milioni 200 unakuja kujipatia ploti hii yenye ukubwa wa square mita 1500. Ploti imepimwa, hati bado haijatoka.
Mashujaa walipita ndoto za Mashujaa.
Ploti hii hapa.
Usajili uje ufanye mambo makubwa.
Mechi zetu hizi za ushindani za kawaida tu hizi, sio za ushindani huo.
Kama unavyoona bosi wangu, wale ambao mnahitaji kujenga apartment, lakini pia wale ambao mnahitaji kujenga nyumba ya familia, hapa ni sehemu
Wanakuchukua wewe Depu, wanakuchukua wewe Dube, uje kutuonesha kwenye michuano ya kimataifa
Aliposhindwa Nkane.
sahihi.
ambapo Nkane ameshindwa, umemrejesha umemtoa kwa mkopo TRA, tumekuchukua wewe Depu ndio uje kutusaidie huko.
Hii ni ploti ya 5 kutoka barabara kubwa ya lami.
Michezo mitatu hujascore chochote.
Kama unavyoona umeme hapa umeshashuka ndani ya ploti yetu, lakini pia kisima cha maji kipo.
Haya, wachezaji wengine wakina Pacome, wakina Dube pia wameishia, tumeishia kuwapokeza kwa kugongesha miamba pekee.
Njoo uanze ujenzi bosi wangu, njoo uchukue ploti Kigamboni Kibada block ya 15.
Sasa unahitaji robo fainali, unahitaji robo fainali. Yule sio Namungo, yule ni JS Kabylie ambaye ametoka kuibamia Al Ahly,
Naona ile gorofa lile, hiyo miembe inatizama lami, wanayepafahamu Kibada
Lakini
timu namba 1 Afrika.
block ya 15. Eneo halikaliwi na maji, barabara zake hazikai maji, barabara zipo tambalale, na ploti yenyewe kama unavyoiona
Nasibu, huoni hata kama Yanga pengine kushinda ikawa vizuri tu. Yanga anaweza kapata magoli pengine akashinda ikawa sio lazima safu ya ushambuliaji.
Umesema pengine, manake hauna uhakika.
hii hapa bosi wangu, Kigamboni Kibada.
Pengine ndo huyu Pacome ambaye tunamzungumza hivi sasa kiwango.
Karibuni na asanteni sana.